Senior Dave ni mwizi. Senior Dave ni mwizi. Senior Dave ni mwizi. Ukweli umetokea na hakika nitaonyesha through evidence na kila kitu hapa kwa hii video. Nitaonyesha kila kitu vile vile. Truth Watchdog amesema na ameonyesha ukweli kabisa. Sasa na mimi nitasisitiza na nitaonyesha, nitapiga lapa ya kwamba Senior Dave ni mwizi. Mafans mmeibiwa ya kutosha. Jameni, mmeibiwa ya kutosha na nyinyi hamwambii, sijui mliendea wapi? Sijui aliyofanya nini? Njoo mnamwamini, anawaambia changa, changa, jameni mnachanga. Jameni mnachanga, ai jameni, mafans wa Senior Dave, nyinyi mko mbele kweli. Mnaipigwa direct and live, lakini hamuamini kabisa. Leo hii nawaambia ukweli na nitawaonyesha through evidence. Hapa mbele nitawekea video pamoja na evidence na kila kitu na mtakiona. Lakini ukweli ni kwamba Senior Dave ni mwizi na ni mwizi wa kimabavu jameni. Nawaambia ukweli, Senior Dave ni mwizi. Mtaona hapa mbele hii video ambayo nitawekea, hakika hakika ukiwatch mpaka mwisho ndio utaamini kuwa Senior Dave ni mwizi. Tudoje amesema hapo kweli. Last round nani aliwaambia mkadani mchezo? Depi aliwaambia mkadani mchezo. Na mimi hapa nawaambia na mtafikiria ni mchezo, wale ambao hawataamini, lakini chenye mlifanyiwa hakika hakika kabisa kiliwaingia kwa akili, ambapo hata mtu ambiwa aje, hata usiku hivi tu uinamishwe kwenda chini uambiwe, hutasikia, kwa sababu mshaamini kuwa Senior Dave anafanya kweli, Senior Dave anafanya kweli. Hakika ukweli Senior Dave ana act na anafanya mnachanga changa changa. Ni siku hata gani aliwahi kuja akasema leo hii niko na hii kiasi cha pesa na nimefanya hiki, sasa niongezee nifanye hiki? Wapi? Let evidence tuone. Wapi? Nobody know. Nobody has that evidence. Ni kitu unaambiwa changa changa, mnachanga, toa, kuna kiasi cha pesa fulani kinahitajika, toa. Depi akakuja hapa akaanika, aliandika live, watu wakamtukana wakasema Depi anadanganya, Depi nini nini, what what, but uongo. Watu wakaamini uongo, wakaacha kuamini ukweli. Na hivyo hivyo ndo nawaambia, na mwisho wa dunia umekaribia. Wacha niwaambie ukweli. Mtaambiwa ukweli, unafikiri ni uongo. Ule uongo unauchukulia ukweli. Jameni, tutaibiwa mpaka lini? Tutaibiwa mpaka lini? Nawaambia ukweli. Mimi nimewaambia, Watchdog na amesema, Depi alisema, Watchdog amesema, ameanika na amefanya kila kitu, but you don't want to believe. But ukweli ni kwamba Senior Dave is a thief. Senior Dave ni mwizi na ni mwizi wa kimabavu. Sasa niwaulize, mnataka tufanye nini ndio muamini kuwa Senior Dave ni mwizi? Ni wafanye nini? Mfanyiwe nini muelezee ndio mjue kuwa Senior Dave ni mwizi? Baada ya kuona haya yote ambayo amefanya, baada ya kuangalia yote ambayo ametenda, mtajua gani, utaamini vipi kuwa Senior Dave ni mwizi? Ikiwa mnaambiwa, mnaelezewa, huyu anasema, huyu anasema, mimi ni mwenyewe nimewaambia, bado mnaamini kuwa Senior Dave ni mzuri. Ili hali amekona watu, ameiba watu, amejenga nyumba ghorofa mahali anaishi, bibi yake mahali amemwekea, juu ya pesa zenu nyinyi wenyewe wa Kenya jamii. Mtaambiwa mpaka lini ndio mjue kuwa Senior Dave ni mwizi? How many times you want me to explain to you guys? Every person I just try to explain to you, but you don't want to understand, you don't want to listen to that persons. In fact, Watchdog ameweka like two hours ago. I went through that video na nikalinganisha na vile evidence ambayo niko nazo zenye ambayo nitawekea hapa mbeleni muangalie. Nikasema haya ni makubwa. Ningekuwa mimi mwenyewe ningekuwa nishaweka, sijui watu wangenitukana, si watu wangesema nini. Lakini Watchdog ametangulia kuweka. Kwanza si Watchdog. Wa kwanza ni Depi. Depi alisema mkamtusi, lakini ukweli umejulikana jameni. Sasa Watchdog nani alimwambia haya? Watchdog nani alimwambia? Sasa na yeye ameanika na mimi naanika, sikuwafichi, na mimi naanika hapa mbele. Mtaona, you will see. Watch video. Alafu mniambie on the comment section. Najua nacheka kwa sababu what I'm just saying here, my friend, hiyo pesa mnachanga ingekuwa inakusaidia mahali pengine. But angalia video halafu mtaniambia.
This is a list of YouTubers who are scamming Kenyans a lot of money. And I'm telling you, they are not all. Hii ni list tu kidogo. So kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. This is just but to mention a few.
And today I will be exposing, including calling the DCI to confirm some of the things how watu wamekuwa wakiibia watu in this method. So number one ni Brighton the PL, followed by the wife Angie B, then followed by the sister Rizzy P. Halafu hapa kuna The Binai, kuna Dangadanga TV, kuna Oscario, kuna John Cena Silver. Huyu kwanza ameibia mtu hapa recently, just the last 3 weeks amemwibia 400,000. Tutakuwa tunazungumzia hiyo. Kuna Mercy June ambaye ameibia Walalo analia sana 15,000 leo. Then kuna Bonvi TV. Kama mnakumbuka huyu kijana ni ule alikuja na story za Jaba na Eric Omondi ati yo baba amepigwa juu ya 100 bob. Then wakaita sisi kwa sisi wakachangisha pesa wakakula, hiyo story kanyamaziwa. He's still here and he's still doing the same thing, conning people. Then kuna Lamonike, alafu kuna Msafiri, alafu kuna Levin TV. Levin TV anaibia watu in two ways. Anadanganya watu yeye ni trader na ana train wase. That is one thing. And then also ako YouTube anaibia watu just like the wife. The wife is called who? Trish Faye. Alafu chini hapa kuna Senior Dave, kuna True K, kuna wengi sana ambao wanakuja tu, watu bora wanakuja na Marsiti, sisi hatuna budi ila kuwa mention. So make sure una subscribe, una turn on notification wapi? Exactly at Expozinga, because there is no way a few YouTubers wataendelea kuharibia jina ma YouTubers wote Kenya ati ni wezi. Sasa watu wengi wanatuita wezi, na watu wameibia watu wako nje ya nchi wengi sana. Tutakuwa na reveal the methods they use na nitawaambia zote, nimewaambia including calling the DCI to confirm some of the lies they have been lying to you, all of this. But kuna wengi sana, list ni refu, tutaendelea kupost. Make sure saa 3 kamili you are tuned in to Expozinga only on YouTube. Tutakuwa na stream only on YouTube, not Facebook, not TikTok. Make sure uko hapo watu wangu. We have to stop this madness.